Kuna waganga wa kienyeji wametoka kule maporini na kuja mjini. Lengo lao ni kukamata roho za watu na kuwadanganya watu wengi sana. Na hawa waganga ni waganga ambao wanatumia Biblia, ni waganga ambao wamejikita sana kwenye Biblia. Lengo ni kupotosha maandiko, lengo ni kuwapoteza watu wa Mungu. Mwana wa Mungu, kuwa makini sana nyakati hizi za mwisho. Ni nyakati ambazo shetani yupo kazini. Ni nyakati ambazo shetani anahakikisha anakusanya watu wake. Ni nyakati ambazo ni mbaya sana sana sana. Usipofunguka akili, usipofumbua macho yako, masikio yako yasipofunguka na kusikia kile ambacho Mungu anakuelekeza, utapotezwa sana sana sana. Kwa nini nasema hivi? Na kwa nini nasema ni waganga wa kienyeji ambao wanatumia Biblia? Nasema hivi kwa sababu ya upotoshaji wa maandiko ambayo yanaendelea kupotoshwa kila kukicha, ambao watumishi wa Mungu ambao wanajiita watumishi wa Mungu kumbe ni matumishi ya kishetani, ni matumishi ya kipepo, ni matumishi ya ibilisi ambayo yamediriki kushika Biblia, na katika kuishika hiyo Biblia na kuanza kuwadanganya watu wa Mungu. Sikiliza mwana wa Mungu, ni kwambie, mbinguni nilishawahi kusema siku moja hiki kitu. Nikasema mbinguni hatutapelekwa kwa utajiri. Mbinguni hatutaingia kwa sababu sisi ni matajiri. Mbinguni hatutaingia kwa sababu sisi tuna pesa. Mbinguni hatutaingia kwa sababu yani tuna vitu vya hapa duniani. Mwana wa Mungu, usidanganywe. Usidanganywe eti pokea kitu fulani, usidanganywe pokea kitu fulani. Hivi mimi kuna wakati waga najiuliza, sijawahi hao watu wanaosema pokea sijui kwenda Ulaya, pokea sijui nini, sijawahi kusikia hata siku moja wamekemea dhambi. Mimi najiulizaga, je, hao watu waliopo ndani ya madhehebu yao au makanisa yao, je, hawana dhambi? Kwa nini dhambi hazikemewi? We kila siku ni kupokea, kila siku ni muujiza wa kupokea, kila siku ni muujiza wa kufanyiwa kitu gani, kila siku Mungu kazi yake ni kutoa tu miujiza. Hatujawahi kusikia neno la msamaha, hatujawahi kusikia mfungo wa maombi ya msamaha, hatujawahi kusikia mfungo hata wa kitu ambacho unakiona kipo katika mstari wa kimungu, hamna. Utasikia ni usiku wa kuchinja. Kuna mtu mmoja anasemaga ni mpuzi na ni mpotoshaji wa maandiko na ni shetani kabisa, na ni shetani anamtumia kuhakikisha Biblia anaipotosha, ambaye huyu ni wakala wa shetani. Anasema ili utajirike lazima utoe kafara. Mwana wa Mungu, sikiliza nikwambie, hapa kutajirika eti mpaka utoe kafara, lazima uchinje, huo ni uganga wa kienyeji kama uganga wa kienyeji mwingine. Na hawa wanafanya hivi kwa sababu Biblia hawaijui. Wanachukua tu vimistari vidogo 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 vidogo, wanavimeza, alafu ndo wanaanza kuwadanganyia watu. Yesu alipokufa msalabani, alipoimwaga damu yake, hiyo ndio ilikuwa damu ya ondoleo la dhambi. Hiyo ndio ilikuwa damu ya kutufanya sisi leo hii tupo. Utajiri wote upo pale kwenye ile damu iliyomwagika msalabani. Mafanikio yote yapo kwenye hiyo damu iliyomwagika wapi? Msalabani. Sasa leo kishetani kimoja kinakuja kinasema ya kwamba ili utajirike lazima uchinje. Mwana wa Mungu, huo ni uganga kama uganga mwingine. Na sasa hivi hatupapasi macho kwa sababu maandiko hayatuelezi ujinga kama huo. Maandiko hayajatufundisha kitu cha kipumbavu kama hicho. Maandiko hayajatuelekeza ya kwamba tukachukue maji ya siku 21 yameombewa. Maandiko hayajatufundisha kitu cha kijinga hicho.
Na ndio maana mimi nawaita ni waganga wa kienyeji kama waganga wa kienyeji wengine. Ni heri hata wale waganga wa kienyeji walioko kule mapolini wana wafadhali kuliko hao waganga waliokuja mjini na kuitumia Biblia kiasi ya kwamba ni watakatifu, kiasi ya kwamba ni manabii wa Mungu, kumbe ni mapepo ya kishetani, ni majinga ya kiibilisi, ni shetani anawatumia. Sasa wana wa Mungu mnadanganywa kila kukicha, pokea hiki, pokea hiki, pokea hiki. Kuna wakati nilijaribu kusema, nikasema ya kwamba hivi unapokipokea hiki kitu, unajua hatima ya maisha yako ya uzima ni upi? Hatima ya uzima wako wa maisha ni upi?
Wambui, toba. Endelea mwanangu kama unafanya.
Hatima ya maisha yako ni upi? Kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Sasa leo walio wengi wanatafuta kwanza mafanikio, alafu ndo uje umtafute Mungu. Mwana wa Mungu, utachelewa kuikanyaga mbinguni, utaikoswa mbinguni kwa sababu ya manabii wanaowadanganya. Mungu awabariki sana. Amen.